Leo nimekuandalia mgeni Inspekta Dina Mosi, ambapo hii leo tutazungumzia kuhusu ajali za barabarani.
Mosi.
Wengine wanasema kwamba ajali haina kinga. Je, ni kweli? Sasa maswali yote hapa inspekta atayajibu. Dereva anapaswa kuwa na nini ili hasa kuzuia ama kupunguza pia ajali za barabarani? Inspekta, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Nakushukuru Esther.
Nyinyi viongozi ama polisi huwa ndio sana mpo barabarani.
Ndio.
Kitu cha kwanza mnaichukuliaje ile kauli ya madereva labda wanasema kwamba ajali haina kinga, ili hali tupo katika mchakato wa kupunguza ajali za barabarani?
Okay, kwa upande wa hiyo kauli ya ajali haina kinga, mimi naweza nikakinzana nayo. Ajali ina kinga kwa sababu ajali hutokea iwapo kanuni muhimu za matumizi salama ya barabara zinavyokiukwa, iwapo uratibu wa dereva, chombo na barabara unavyokuwa si mzuri, yaani uhusiano wake wa chombo chake yeye na barabara. Kwa hiyo ina kinga, iwapo atakuwa amefuata sheria, kanuni na taratibu, atakuwa amefanya kinga kwenye hiyo ajali. Ndio.
Na taratibu ni zipi labda dereva ama maafisa hawa usafirishaji bodaboda wanapaswa kuwa nazo?
Okay, asante sana. Kwanza mi nadhani tuwaelezee nini maana ya ajali ili waweze kujua ni kitu gani tunachokizungumzia. Ajali ni tukio la ghafla linalotokea barabarani ambalo halikukusudiwa, lakini huwa linatokea na kuleta madhara kwa watu, mali pamoja na mazingira ya barabara. Ajali inatokea tu iwapo kanuni muhimu za matumizi sahihi na salama ya barabara inavyokiukwa, na ajali huwa hazipangwi na Mwenyezi Mungu, wala ajali hatuwezi kusema kwamba zina kinga. Lakini ajali mara nyingi zinakuwa na vyanzo vyake, na vyanzo vya ajali vinakuwa ni vyanzo vikuu viko vitatu. Chanzo namba moja ni ubovu wa chombo. Chanzo namba mbili ni ubovu wa mazingira, ni ubovu wa miundombinu pamoja na mazingira. Na chanzo cha tatu ambacho ndio kikubwa kuliko vyote ni makosa ya kibinadamu. Na kwa hapa unaweza kusema kwamba kwenye vyanzo vyote vitatu binadamu anaweza kuwa ndio chanzo, yani ndio anahusika kwa asilimia kubwa Ya kwa sababu kama gari ni bovu, yeye ndo ataelewa kwamba gari lake ni bovu, alirekebisha, aliendesha likiwa salama na bora barabarani.
Chanzo. Asilimia kubwa.
Kama mazingira labda barabara ni finyu, ina maana kwamba binadamu ndio anatakiwa kujua kwamba hili daraja ni jembamba, nimpe nafasi mtumiaji mwingine apite na mimi niweze kupita salama. Lakini kuna mabonde, kuna makorogation, nifanyeje kama ile korongo ni kubwa, nimpishe mwenzangu apite ili mimi niende. Kwa ujumla, kazi ya dereva inahitaji sana uvumilivu. Kwa hiyo kwenye vyanzo vitatu nimesema cha kibinadamu ndio kikubwa zaidi, na hizi ni zile tabia za binadamu ambazo anazifanya.
Ndio kikubwa.
Mfano ulevi, tumeona ni chanzo kikubwa cha ajali, kwa sababu mtu akinywa pombe, pombe ina tabia kupunguza au kupumbaza akili. Kwa hiyo uratibu wa huyu mtu wa chombo chake utakuwa si sahihi, lakini utekelezaji wake na wenyewe unakuwa si mzuri, lakini na maamuzi yake yanakuwa si mazuri, kwa sababu anaongozwa na akili mbili. Lakini pombe ina tabia ya kufifisha uoni, ina tabia ya kupunguza nguvu kwenye mikono na kwenye miguu, ambavyo vitu vyote hivi vinahitajika katika uratibu wa kuendesha chombo chako. Tunaona jinsi gani ya kwamba pombe inaweza ikawa na madhara kwenye uendeshaji. Kitu kingine ambacho kiko kwenye sababu za kibinadamu ni kulipita gari la mbele yako bila kuchukua tahadhari, wanasema wrong overtaking. Tumeona hiki ndio chanzo kikuu sana na ndio kinaleta vilio na majanga kwa watu. Mtu ana overtake bila kuangalia mazingira ya barabara, bila kuangalia power ya chombo chake, lakini pia bila kuangalia kwamba hapa ni sehemu hatarishi, siruhusiwi. Unakuta ana overtake kwenye kona ambapo tayari michoro ilishamkataza pale ku overtake, lakini alama ilishamkataza, naye anauoni hafifu, hawezi kuona mbele zaidi ya mita 200. Unakuta mtu ana overtake. Tunaona tele ajali ya juzi ya Dodoma ilikuwa ni wrong overtaking. Au unakuta mtu anasogelea chombo sana alafu ndo anatoa anataka ku overtake. Ile nao ni hatari. Kitu kingine katika haya makosa ya kibinadamu ni mwendo kasi. Mwendo umewekewa ukomo.
Na wataalamu walivyokaa wakafikiria kwamba ukomo huu utakuwa ni sahihi kwa vyombo, walifikiri kitaalamu kabisa kwamba kwenye mazingira makazi ya watu ni 50 spidi, nje ya makazi ni 80. Lakini kwenye mikusanyiko kama Kariakoo unaendesha 30 mpaka chini ya 30 kwa kuangalia yale mazingira sasa unayopita wale watu ambao wanakuzunguka pale. Kwa sababu unaona maeneo ya sokoni, maeneo ya hospitali, watu wanakuwa na akili mbili mbili, wanawaza vitu vingine. Kwa hiyo wewe dereva unayepita maeneo ya shule, maeneo ya sokoni, maeneo ya hospitali, lazima uwe mwangalifu sana. Lakini tukiangalia kitu kingine ni uchovu. Madereva wanachoka, wanalazimisha kuendesha. Madereva wanasinzia, wanalazimisha kuendesha.
Kwa hiyo dereva kama akiwa na uchovu anapaswa kufanya nini?
Anatakiwa apumzike. Na ndio maana kwenye kanuni za uendeshaji au kanuni za udereva, dereva anatakiwa atembee kilomita 300 mpaka 400 apumzike kwanza, Alafu atembee tena, ambapo hapo tunahesabia kwamba ni masaa 4.
Apumzike.
Atembee tena kilomita hizo, apumzike kabisa masaa yaliyobaki zaidi ya masaa 7. Sijui kama utakuwa umenielewa. Na ndio maana gari ambazo zina masafa ya zaidi ya masaa 8 lazima tunakagua wawepo madereva wawili. Hii ni ili mmoja akichoka mwingine achukue usukani. Kwa hiyo uchovu tukiangalia kwa madereva wa malori ndio unawaathiri sana, kwa sababu dereva wa lori anakuwa anaajiriwa ni mmoja, alafu anachoka. Yeye alishaweka kwenye akili yake ya kwamba nikifika sehemu fulani ndio huwa anapumzika pale. Kwa hiyo analazimisha. Au anachoka wakati ameshafika maeneo ya Kibamba au Mbezi, anasema soko la ndizi ni hapo karibu tu, mimi nitafika. Na ndio maana watu wengi sana wanapata ajali karibia na mwisho wa safari, hawa malori. Ni kwa sababu ya kutokupumzika.
Sawa, umezungumzia malori. Dereva kama huyo, labda kuna taratibu ambazo zimewekwa, labda kwa sababu umesema wengi sana wanaajiri dereva mmoja, taratibu labda zimewekwa kuhakikisha utaratibu unaondolewa huo wa mmoja, sasa wawepo wawili.
Hiyo sasa ni mambo ya kisheria, inakuwa ni mswada. Unajua dereva wa lori kwa sababu hajabeba abiria, anatakiwa aendeshe tu kwa yale masaa ambayo yanamfaa, alafu apumzike kabisa. Masaa 8 pumzika, umezidisha yawe 10, pumzika, lala, kesho amkia safari yako. Na unavyopumzika, pumzika kweli. Unajua madereva baadhi ya hawa malori, siwasemi vibaya, lakini unakuta wakati anatakiwa kupumzika anacheza pool. Tunaona maeneo ya Mikumi anacheza pool. Wakati anatakiwa kupumzika labda anatia vyombo. Lakini wakati anatakiwa kupumzika kuna Mariam pale. Kwa unakuta hapumziki sawa sawa. Na ndio maana unakuwa sasa hivi ajali nyingi zinazotusumbua sisi ni hizi za bodaboda na hizi za malori. Lakini kwenye mabasi sasa hivi unasikia ni nadra sana. Kwa hiyo mapumziko ni muhimu sana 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 kuliko unavyotegemea. Kwa hiyo vitu vingine kwenye sababu za kibinadamu nadhani ni hizo wrong overtaking, mwendo kasi, uchovu, ndio vitu vikuu ambavyo vipo kwenye hiyo sababu za kibinadamu.
Sawa. Lakini inspector, unaweza ukatuambia sifa ya dereva bora ambayo anatakiwa kuwa nayo mpaka anaingia barabarani, anachukua chombo, anaanza kuendesha?
Dereva bora ni yule ambaye amejilimbikizia ujuzi kwa muda, lakini ambaye anafuata sheria, alama, ishara pamoja na taa za barabarani. Lakini dereva bora lazima awe mvumilivu wa kero za watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu wewe hutumii barabara peke yako. Dereva bora lazima ajue kutumia barabara na watu wengine. Dereva bora lazima awe na upendo. Unajua, unaweza kukuta mtu anatoka njia ndogo ameshaingiza mpaka pua, lakini hapa watu wanampita tu, yani hawasimami kumpisha. Kwa lazima kuwepo hapo uvumilivu na upendo ndio vitakavyotawala pale, ndio eh? Lakini dereva bora lazima awajibike kwenye chombo chake na kwa watumiaji wengine wa barabara, na lazima awe makini. Kwa hiyo hizo ndio sifa za dereva bora.
Aha, sawa. Sasa kuna hii kitu bodaboda mara nyingi ama maafisa wa usafirishaji hawa wanatoa side mirrors hizi za pembeni ili mradi waweze kupenya. Kuna sheria ambayo labda inawabana ama adhabu ambayo inawabana kwa bodaboda ambaye anaonekana barabarani ametoa side mirrors?
Kwanza, kutoa zile side mirror ni kosa kisheria, kwa sababu chombo chochote kinatakiwa kitumike kwa mujibu wa mtengenezaji alivyokitengeneza, na zile side mirror zinawasaidia hawa madereva wanavyotaka hata ku overtake au kubadilisha uelekeo, anakuwa anaangalia usalama wake. Kwa huwa zinawasaidia. Unajua, huwezi kugeuza shingo kuangalia kama uje kuna mtu mwingine anakuja, kwa hiyo nisimame. Na ndio maana utakuta kwamba kuna viajali vya kijingajinga sana kwenye kupita. Kwa hiyo sheria inawabana, sisi tukiwakamata huwa tunawaadhibu kama kawaida, lakini tunawapa elimu, kwa sababu kabla ya kuadhibu tunawapa elimu, madhara ya kufanya hicho kitu ni nini. Usiangalie tu kwamba utapenya, angalia na usalama wako, usibeti na maisha yako. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwapa elimu na tunakuwa tunaelekeza nguvu nyingi sana kwa watu wa mabodaboda kuenda kwenye makongamano yao, kwenda kwenye vijiwe vyao, kuwaita, kuwapa elimu juu ya madhara ya vile ambavyo vitu wanavifanya, kwa sababu wengine wanavifanya vitu kwa ajili ya umri, kundirika ili wengi. Kwa hiyo wanafanya vitu kwa ajili ya umri, lakini hawajui madhara yake. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa sheria lazima tuwaelekeze ya kwamba madhara ya hiki kitu mnachokifanya ni hivi, ni hatari. Ndio.
Sawa. Sasa ajali nyingi ambazo zinatokea huwa kuna mtu mwingine haelewi, yaani tumezungumzia sana madereva ama wale ambao ndio wanachukua magari kwenda barabarani.
Ndio.
Mtu anakuwa haelewi labda sheria zikoje, ama ikitokea kitu fulani afanye nini. Yaani yule mwanadamu mwenyewe mtu ama raia haelewi zile sheria. Tunaweza tukamwambia kwamba labda yeye anatakiwa kufahamu nini akiwa barabarani ili kulinda zaidi usalama wake, ajali zisitokee.
Kwa mtembea kwa miguu, kwa sababu unajua tuna makundi mengi kwenye hili.
Mtembea kwa miguu, ama Lakini pia na yule ambaye anapakia usafiri wa daladala au bodaboda.
Kwa mtembea kwa miguu. Okay, tuanze na mtembea kwa miguu. Mtembea kwa miguu kwanza, yeye mwenyewe anatakiwa awe makini muda wote anaotumia barabara, na asitumie barabara kama ana msongo wa mawazo, kama amechoka au kama ametumia vilevi, ili aweze kuwa salama. Lakini ajue ni upande gani salama yeye wa kutembea, ajifanye kuonekana zaidi, na anatakiwa awe makini sana pale sehemu ambayo anataka kuvuka barabara, asimame, ahakikishe ya kwamba madereva wote wamemuona wamesimama. Lakini pamoja na madereva kumuona, kuna kuwaga na tabia ya mabodaboda kupita hapa katikati. Kwa hiyo kama amemaliza gari moja, angalia hapa katikati kwamba hakuna kikwazo chochote, avuke, amalize gari ya pili, tairi ile ya kulia kule mwisho, aangalie tena. Sasa hivi hizi barabara zetu nyingi zimeunganishwa na barabara za mwendokasi. Kwa hiyo unaweza kukuta madereva wamesimama huku, lakini mabodaboda, maafisa usafirishaji wanatanua kule. Kwa hiyo ni lazima pia awe makini na baada ya kumaliza hizi barabara zetu za kawaida, anavyovuka kwa barabara za mwendokasi au kwenye vituo vinavyoshusha na kupakia mwendokasi, awe makini sana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo anavyo, lakini pia anatakiwa atembee kulia mwa barabara ili aweze kuyaona magari yanayokuja mbele yake, kama kuna dharura yoyote aweze kuiepuka. Atembee kushoto kabisa mwa barabara, yani kule pembeni, lakini kama kuna njia watembea kwa miguu, atumie njia watembea kwa miguu, ndo ataweza kuwa salama. Kama hakuna, basi atembee pembeni awezavyo, nje ya ule mstari wa njano. Kwa hiyo atakuwa ametembea salama. Na wale watu wanaofanya jogging usiku au alfajiri ile wajifanye kuonekana, wavae reflector jacket ili waweze kuwa salama. Kama mtu anafanya yale mazoezi asubuhi amevaa black au amevaa dark blue, kumuona ni ngumu.
Kwa hiyo kumbe wanatakiwa wavae reflector ili
Reflector ili waonekane, au nguo angavu kama nyeupe angalau inaonekana. Lakini ukivaa full black nadhani hata unampa dereva shida, kwa sababu wakati mwingine hata taa za magari zinakuwa ni hafifu kutokana na mazingira, yani ukungu ule wa asubuhi, mazingira kuna kagiza, ndio. Yeah.
Na kwa yule ambaye ndiye mpakiaji sasa?
Kwenye bodaboda au kwenye gari?
Bodaboda, lakini pia hata kwenye gari, labda imetokea kiashiria chochote, anaweza kuripoti vipi labda ama kuchukua hatua gani pale?
Ikitokea kwamba dereva anafanya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, aidha anaendesha mwendo kasi, ana overtake ovyo, anakuwa anaweka mazingira hatarini, anatakiwa watoe taarifa kwa jeshi la polisi. Kuna kuwa na namba zetu tunazitoa mara kwa mara, wapige moja kwa moja traffic makao makuu pale control, lakini pia kwenye pointi za askari, yani barabarani kuna pointi nyingi za askari, anaweza akafika pale, kwa sababu askari wengine nao wanakagua, akamwambia afande, huyu dereva yuko hivi na hivi na hivi na hivi, na anatoa taarifa. Au kama ana ndugu yake Ambaye ni askari anaweza akampigia simu akamweleza, bwana, niko kwenye daladala hili linaenda Mbezi, na kwa sababu tunataka kila mtu anayepanda kwenye gari lazima awe na tiketi ambayo ina namba ile gari. Bora kuna namba hii gari, huyu dereva hatumuelewi, aidha anakunywa pombe. Kwa sababu zamani kulikuwa na madereva wanaweka hivi pombe hizi nyeupe hizi ambazo hazina rangi kwenye machupa ya maji wanakunywa, unamwona dereva ananuka pombe. Bahati nzuri pombe huwa inakuaga na harufu, hata ukifungua tunajua kwamba hii ni pombe sio maji. Kwa hiyo wanatupa taarifa hizo, na kama anaendesha vibaya na overtake ovyo, wanashindana madaladala na kuaga na tabia ya kushindana kwa ajili ya kukimbilia abiria, anakuwa anatupa taarifa akielezea kwamba yuko kwenye gari namba ngapi, lakini daladala la kutoka wapi kwenda wapi na wakati ule liko wakati sehemu gani, ili iwe rahisi kwa pointi ya mbele kukamata mapema kabla madhara hayajatokea. Ndio.
Sawa, lakini kwa nyinyi ambavyo mnadili sana, mpo barabarani sana na mnadili na watu ambao wanaendesha magari lakini pia na bodaboda, ni changamoto gani hasa ambayo mnakutana nayo katika hasa kupambana na ajali za barabarani?
Changamoto tunakutana nao nyingi ni uelewa wa juu ya sheria za usalama barabarani. Madereva wengi ni madereva, lakini uelewa wa sheria, kanuni, taratibu, alama hizo zenyewe ni ngumu. Mtu unakuta kabisa amepita taa nyekundu, anakwambia niliona hakuna mtu anayetaka kupita, lakini zile taa zimewekwa kwa ajili ya kumzuia asipite, ziwape kipaumbele watu wengine. Lakini unakuta anafanya vitu hata ile michoro ya kwenye sakafu ya barabara haijui. Vitu vingine unakuta asilimia kubwa ya madereva wana haraka haraka, yani hawana utulivu barabarani. Kwa hiyo vitu ni kama hivyo tunavyokumbana navyo. Ndio.
Sawa, lakini ni kundi gani hasa labda ambalo ndio linahusika ama ni kwa asilimia kubwa linasababisha ajali za barabarani sana?
Liko wazi, maafisa wasafirishaji
boda boda.
Ya, na ni kwa sababu kile chombo ni chepesi kujifunza usiku, asubuhi unaweza kuingia barabarani. Najua wanaume wana roho ngumu na ndio wengi wametawala huko, lakini pia kundirika, yaani hili kundi linaishi kama vile alama, michoro, sheria za barabarani haziwahusu wengi, yaani wana ujinga sana juu ya matumizi salama ya barabara. Ni wachache, lakini yani niseme kwamba kuna wachache wao wako smart, kwa sababu hili kundi bahati nzuri sasa hivi limejumlisha wasomi, limejumlisha watu ambao wana kazi zao wanafanya kama plan B, lakini limejumlisha madereva ambao wanaelewa hizi sheria, kanuni na taratibu. Unakuta kwamba mtu amechoka labda kuenda masafa marefu, anamwacha tu niendeshe bodaboda au niendeshe bajaji, au mtu alikuwa ni mstaafu anaamua tu anajinunulia bajaji yangu napiga dewaka kuliko kukaa tu kutegemea watoto. Kwa hiyo bahati nzuri ya kwamba sasa hivi mabadiliko ni makubwa, hata ajali zao zimepungua kwa nusu, yani takwimu ni nusu. Kwa hiyo ina maana kwamba jinsi tunavyowekeza kwenye kutoa elimu, makongamano pia inafanya kazi, lakini kuna wale wachache ambao yeye anafikiria tu kwamba mimi nipate kipato, kumbe afikiria afya yake au maisha yake ya baadaye. Ana wameandaa makongamano, wameandaa elimu, mimi siendi, anaendelea kupiga kazi mjini. Lakini kitu kingine ni kwa sababu kama alivyozungumza awali, ni chombo chepesi kujifunza. Kwa hiyo mtu anajifunza, anaona kama ndio suluhisho la ajira, na kuna watu wengine anakuta mtoto wake amemaliza form 4 amefeli, anamwambia mimi nakununulia bodaboda uingie ukatafute riziki barabarani, lakini hajawekeza kwa yule mtoto kusoma chuo cha udereva, hajawekeza kujua kwamba yule mtoto ana leseni, hajawekeza hata kwamba kile chombo chake kina bima, kinaweza kikasababisha ajali au kikasababishiwa ajali, na haya yote akawa kwamba ni uvunjifu wa sheria. Hajawekeza kujua kwamba mtoto, je, anajua matumizi salama ya barabara? Je, hiki chombo anakijua vizuri? Kwa sababu kuendesha ni swala lingine na kukijua chombo chako ni swala jingine. Kwa hiyo mimi nawasihi hata wale wanaowapa watu bodaboda za kuendesha kwa ajili ya kuwapatia kipato, lazima wajidhihirishe haya mambo ili tuweze kupunguza ajali. Kwamba je, huyu mtu ameenda chuo cha udereva, amejifunza kuendesha chombo chake? Je, huyu mtu ana leseni ambayo ni daraja sawa na hiki chombo? Je, huyu mtu akili yake imetulia au ni waluwalu? Je, huyu mtu ni mvumilivu wa mambo madogo madogo? Ni mwaminifu?
Kwa hiyo ukishaona ya kwamba huyu mtu akili yake imetulia na ana sifa zote hizo na chombo chako kina bima, basi unaweza kumkabidhi. Lakini tatizo ya kwamba mtu ananunua pikipiki haangalii taratibu zinasemaje, anaingiza barabarani, haweki hata ile nani ya mapato ya LATRA, haweki bima, dereva hana leseni, wakati ni makosa kisheria. Sisi tukimkamata dereva na hana leseni, ina maana na wewe mmiliki ni mshtakiwa namba moja. Umempaje mtu chombo ambaye hana leseni? Kwa hiyo na wewe ni mshtakiwa namba moja. Kwa hiyo kiufupi ya kwamba bodaboda ndo bado ajali zinatuchanganya kidogo. Yeah.
Kuna ile kauli ambayo mara nyingi sisi wapakia daladala huwa tunaisikia ama tukipakia ya magari makubwa ya mkoani, unakuta dereva anakwambia labda amepita bodaboda, vipi, piga huyo, maliza kabisa, yani kama hajali, yani hamjali yule mtu. Sasa sheria zikoje kwa dereva akasababisha kifo aidha cha raia tu, yani mtu ambaye ni tuseme mtembea kwa miguu ama dereva mwenzake?
Nizungumze kwanza kwa mtembea kwa miguu. Huwezi mgonga mtu kwa makusudi ukamletea madhara, kwa sababu hata mwenyewe safari utachelewa. Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri, kwa sababu hadi polisi waje wapime ajali, upelekwe kituoni na mtu akipoteza maisha, ina maana kwamba hauwezi kuondoka, ndo safari yako imeishia pale pale. Kwa hiyo kauli ya kwamba mgonge tu, sidhani kama inaweza ikawa ni ya watu wenye akili timamu.
Yes.
Lakini kama umemgonga mtembea kwa miguu, mtembea kwa miguu ana haki zake, kwa sababu tunaamini wewe dereva ndio ulienda shule, unaojua sheria zote za usalama barabarani na jinsi gani ya kujihami na jinsi gani mwendo sahihi wa kuendesha ili uweze kuepukana na ajali. Kwa hiyo moja kwa moja ukimgonga mtembea kwa miguu, hata kama kulikuwa na kauzembe, lazima tukushikilie, tuchunguze kwanza.
Na kwa yule ambaye amekimbia?
Nani?
Yani dereva anakimbia
amegonga akakimbia, kwenye gari. Kuna mawili. Mtu akigonga akakimbia, kama kuna watu ambao walikuwa wameshika namba ile gari wanaiwakilisha polisi. Ya, kwa sababu kuna mtu mara nyingi akigonga anaweza akatulia, anaangalia mazingira, basi inabidi watu wakimbilie kuandika ile namba. Na ndio maana tunawaambia hata kwenye magari kugongana au bodaboda na gari kugongana, natakiwa kitu cha kwanza hata upige picha plate number ya kile chombo. Watu wengi sasa hivi wana smartphone, kwa sababu sio fahari tena, ni chombo cha mawasiliano. Kwa hiyo unapiga kile chombo alafu ndio taarifa nyingine zinashughulikiwa. Lakini umesema kwenye gari kugongana, tunaangalia ni nani amenyang'anywa haki yake. Nikimaanisha kwamba nani alikuwa kwenye nafasi yake na nani aliyesababisha. Yeah, kwa sababu lazima kuwepo na mtuhumiwa katika hilo tukio. Nani ambaye amemwingilia mwenzie kwenye saiti yake? Nani ambaye amevunja sheria? Kwa hiyo utaratibu unakuwa unashughulikiwa kwa namna hiyo. Ndio.
Kuna tukio moja lilitokea sehemu, magari ni daladala tu hizi, alimgonga bodaboda akasababisha kifo pale pale. Aliposababisha kifo, raia bodaboda wenyewe pale wakaingilia kati, wakapiga mawe lile gari, na nadhani hayo matukio ni mengi sana, yani kwa Dar es Salaam tunayasikia. Sheria zikoje kwa mtu, yani kwa gari kama ile sasa, yani imesababisha ajali, lakini inawezekana gari labda bodaboda ndio alikuwa na makosa. Lakini sasa si unajua ile mshikamano wa bodaboda ulivyo, yani ikitokea tu kitu unakuta na raia wenyewe wakaingilia pale, piga gari nini, yani wakaharibu kila kitu. Sasa hapo sheria zina
Haya matukio ni yalikuwa mengi, kwa sasa yamepungua. Unajua dereva ana wajibu wakati wa ajali. Pindi anapopata ajali ana wajibu wake. Dereva anavyogonga au anavyosababishiwa ajali au anavyosababisha ajali, cha kwanza anatakiwa asimame, lakini kama ni salama, hata kama ameua akaona hapa si salama, inabidi Akimbie.
Kama ni salama, akimbie. Kwa kumbe kukimbia inaruhusiwa.
Inaruhusiwa, lakini uripoti ndani ya masaa 12. Ina maana ukikimbia usikimbilie nyumbani kwako, kimbilia kituo cha polisi.
Hapo nimekuelewa.
Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa.
Na kwa sababu hii swala la madereva wa bodaboda kuharibu vyombo bila kujua ni nani mwenye haki ni jingi. Mara nyingi madereva wengi hata wakifanya hivyo unakuta wao wenyewe ndio wanasababisha watu wakimbie kwa ajili ya huo uharibifu wanaofanya. Lakini nilishawahi kuona tukio moja Masasi ambalo huwa linaniumiza mpaka leo. Dereva wa insha kampushi mtoto, yule mtoto bado hajafa, yani kapushiwa tu.
Lakini bodaboda wamekuja na mawe wanalipiga lile gari, inabidi dereva wa basi akakimbia, ndo akamkanyaga mtoto akamuua. Unaona madhara yanavyotokea kwenye kuchukua sheria mkononi.
Sana.
Yaani yule mtoto alikuwa ni aidha ni majeruhi, hata kuchubuka alikuwa hajachubuka, lakini ile heka heka yao ilimfanya lazima dereva akaona kwa sababu nikibaki nitauliwa na chombo changu kitazidi kuharibika. Kwa bora nikimbilie wapi? Kituo cha polisi. Kwa hiyo ile ya kujichukulia sheria mkononi ni hatari. Kwa wajibu mwingine ambao dereva anatakiwa ufanye wakati wa ajali, anatakiwa atoe msaada kwa majeruhi kama amesababisha majeruhi, kama ni salama, kama hakukimbia ni salama. Anatoa msaada kwa majeruhi jinsi atakavyoweza.
Atakavyoweza.
Yeah. Lakini kitu kingine ambacho anatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wale majeruhi wamepelekwa hospitali. Kuhifadhi eneo la tukio pia ni muhimu sana kwa dereva, kwa kuweka eneo la tukio la ajali.
Yaani kivipi?
Aweke alama za pembe tatu ang'avu mbele, aweke alama za pembe tatu ang'avu nyuma, na kama gari haijaharibika sana awashe zile double hazard. Kwa hiyo watu wanajua huyu mwenzetu ana dharura, hapa kuna shida. Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri.
Nimekuelewa. Unachokuongezea labda chochote kile unatamani kumwambia mtazamaji?
Ya, mimi natamani sana niwaambie kwamba hakuna mtu anayetoka nyumbani kusema anaenda kusababisha ajali. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapata ajali wanaanza kutoleana silaha, wanaanza magomvi. Hapana, wawe watulivu, wasubiri, watoe taarifa kwa askari wa usalama barabarani, tukio lije lishughulikiwe kisheria. Lakini kuna vitu vingine ambavyo naweza kuongezea. Muda tunao dakika ngapi kwanza?
Zipo kama 10.
Aha. Vitu vingine ambavyo tunatakiwa kuviangalia ni kwamba dereva atakuwaje salama barabarani. Vitu gani vinavyomwezesha yeye kujikinga na ajali? Nikimaanisha kwamba anaweza kagua chombo chake mara kwa mara. Akikague kabla ya safari, katikati ya safari na baada ya safari. Lakini aepuke sana kuendesha chombo akiwa amelewa. Aepushe kuendesha chombo akiwa amelewa, hata yale madawa hospitali. Kuna madawa ambayo yanampaga mtu uchovu. Kwa hiyo anaona kwamba nimekunywa hizi dawa labda ni za kifua, hizi dawa ni za kuwasha, hizi dawa ni za nini, aepuke. Lakini pia anatakiwa awape kipaumbele watumiaji wengine wa barabara.
Awape kipaumbele.
Kipaumbele watumiaji wengine wa barabara.
Kivipi?
Kwenye matumizi ya watembea kwa miguu waruhusu kwenye zebra asimame. Lakini kama kuna mtu wa kulia kwake kwenye roundabout anatakiwa awape watumiaji wengine, labda kwenye makutano ampe mtu wa kulia kwake hiyo. Na yule anayetoka njia ndogo hakikisha kwamba haingii njia kubwa kabla hajaruhusiwa na yule dereva amemwona. Ndio tunaweza tukajikinga na ajali. Lakini kitu kingine, asiendeshe kwa kasi wakati wa usiku, wakati kuna mvua na ukungu, wala wakati ambao kuna utelezi. Kitu kingine ambacho anatakiwa kukifanya dereva, aepuke sana kupuuzia hizi alama za barabarani, na awe makini sana sehemu ambazo inawezekana kwamba sheria inamruhusu, mazingira hayamruhusu. Kwa hiyo afuate kile ambacho ni sahihi kwa wakati ule, kwa sababu kuna wakati mwingine sheria ikuruhusu, mazingira yanakuruhusu. Kuna wakati mwingine sheria inakuruhusu, mazingira hayaruhusu, si ndio? Kwa hiyo umefika kwenye makutano yamejaa kule unakoenda, tulia, ruhusu wengine wapite, utakuwa umejiepuka na ajali. Lakini kitu kingine ambacho nataka kuwapa wito watumiaji wote wa barabara, lakini pindi ajali inavyotokea, waepuke sana kupora mali za waathirika. Tunaona sehemu za njia kuu, basi napata ajali, watu badala ya kuokoa, kuangalia majeruhi wakoje, wanaanza kupora mali.
Na wengine wanarekodi hawasaidii.
Ya, kitu kingine wanarekodi hawasaidii. Lakini hata wewe unayeokoa maisha ya yule mtu, hakikisha unaokoa katika hali ambayo ni salama kwako, hautapata madhara wewe. So wewe una vidonda, mtu naye ana vidonda, ameshapata majeraha, wewe unaenda Yeah.
unamshika.
Kwa hiyo wakifanya hivyo, Tunaweza tukapunguza sana hivi matukio ya ajali. Lakini tukumbuke ajali zina madhara yake, na ajali zina madhara mengi sana kwenye jamii, kwa mtu mmoja, kwa jamii na kwenye familia. Ajali nyingi huwa zinasababisha vifo. Unakuta baba ndo alikuwa tegemezi, na maana hata ndoto za watoto zitakufa. Ajali nyingi zinasababisha majeraha ya muda mrefu, mtu anatibiwa, lakini wengine anakuwa mlemavu wa kudumu.
Mwingine mpaka anakuwa kilema.
Kwa hiyo lazima tuepukane na hizo ajali. Lakini pia ajali inavyotokea mara nyingi inasababisha msongamano mkubwa sana wa watu. Watu wanashindwa kufika makazini, wanashindwa kwenda kufanya shughuli zao na kuzalisha. Kwa hiyo ina maana hata pato la taifa linashuka.
Linashuka.
Ajali nyingi zinatumia hela za serikali kutengeneza miundombinu, kutengeneza viungo bandia, kutibu majeruhi, kutafuta damu huku na huku. Lakini ajali nyingi pia zinaua ndoto za watu. Nikimaanisha kwamba mtoto ulikuwa unasoma labda international school bei kubwa, baba ameondoka, hautoweza tena kuendelea.
Yeah, hautoweza tena kuendelea.
Lakini ajali nyingi zinasababisha umaskini kwa mtu mmoja mmoja. Unakuta mmemweka mtu hospitali muda mrefu na hamna bima ya afya. Ni lazima kwamba saa nyingine mpaka binadamu huchoka. Unakuta watu wanakuja kukusalimia alafu wanafika mahali wanakata, Wanakuachia msala wako.
Wanakata. Wanakuachia.
Lakini unakuta pia kipato cha familia kinashuka, uchumi wa nchi unatikiswa kwa kutengeneza mazingira, miundombinu iliyoharibika, vyombo vimeharibika. Kwa hiyo unakuta mtu hana bima au labda alikuwa na bima ndogo, kwa hiyo yeye sasa hatolipwa, atafidiwa yule aliyemsababishia majanga. Kwa hiyo unaweza ukamega hata school fees ya mtoto kwa ajili ya kupeleka kwenye matengenezo ya chombo chako. Kwa hiyo kunakuwa na hasara za namna hiyo. Kwa kijamii pia kunakuwa na hasara. Unakuta labda mtu alikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu mzuri tu, anatengeneza wataalamu wengi wazuri, anapoteza maisha. Au alikuwa labda mtumishi wa hata dini, unakuta alikuwa anatoa mafundisho yanabadilisha watu, unakuta kwamba linakuwa ni pengo pale. Kwa hiyo kwa ujumla ajali zinafifisha sana maisha ya mtu binafsi, maisha ya jamii na maisha ya familia. Kwa hiyo cha msingi ni kila mtu kwenye nafasi yake awe mwangalifu anavyotumia barabara, ajua kwamba nimeingia kwenye hatari. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi mwenyewe kuwa mwangalifu kwangu mimi na kwa watumiaji wengine wa barabara. Mimi nashangaa sana madereva wanaobeti na maisha barabarani, hawa bodaboda.
Anakuwa kama ameshaizoea barabara.
Anafanya mpaka michezo ile ya kunyenyua tairi moja ambayo ni hatari, huwezi kumudu kile chombo, lakini saa ingine anakaa upande hivi, miguu yote iko huku, saa ingine anasimama kwenye bodaboda anaonyesha mbwembwe zake. Sawa, unaonyesha mbwembwe, matokeo ya hicho kitu ni nini?
Nini?
Yaani mimi naonaga kama vile wanacheza na uhai.
Na
Unapita katikati ya gari inatembea, unaona lori linatembea mdogo mdogo, bodaboda amezama chini, ameshuka, ameenda upande wa pili. Huyu dereva huku hakuoni. Au taa zimeruhusu huku, mmejazana pale, zimeruhusu huku, yule naye anaangalia taa na wewe huku unakurupuka, alafu mnakurupuka hamna utaratibu. Unakuta kwamba aidha unaweza kugonga taa ya mtu ya gari ukalipishwa, au nyewe wenyewe mkagongana pale pale papa papa, ukakuta kuna majeruhi yametokea pale, chombo kimeharibika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mtu kuwa makini anavyotumia barabara, lakini atumie barabara kiusahihi, lakini pia awe mvumilivu wa kero za watumiaji wengine wa barabara na awe na nidhamu kwa kila mtumiaji wa barabara. Nikimaanisha wa lori kuwa na nidhamu, mheshimu tembea kwa miguu, mheshimu wa bodaboda, mheshimu lori nani lori lenzio, heshimu gari ndogo. Lakini na wewe gari ndogo, heshimu watembea kwa miguu, heshimu alama zote, heshimu hata bodaboda. Yeyote anayekuwa barabarani kwa wakati huo, unatakiwa uonyeshe nidhamu ya hali juu, uonyeshe pia kumheshimu. Lakini kitu ambacho kimetushinda zaidi ni uvumilivu. Tuonyeshe kuvumiliana, tuonyeshe kuchukuliana, tuonyeshane kusahihisha makosa ya watu wengine barabarani.
Unajua udereva dhana yake ni maamuzi.
Maamuzi.
Na maamuzi ya udereva hayana kusubiri. Kwa hiyo dereva unatakiwa una hekima sana katika kutekeleza chochote unachokitekeleza. Kitu chochote kinachotokea pale pale, dereva lazima akili yako ikugonge ya kwamba ujua kwamba ni maamuzi gani sahihi utayafanya ili kuepusha ajali. Vinginevyo utapata ajali. Lakini dereva unavyoingia barabarani au mtumiaji yote wa barabara unavyoingia barabarani, lazima uwe na akili timamu ya mwili na afya. Yaani afya ya mwili na afya ya akili. Vyote viwe timamu. Nikimaanisha kwamba ukiingia barabarani na wenge, matokeo yake ni ajali. Ukiingia barabarani una msongo wa mawazo, matokeo yake ni ajali. Ukiingia umebeba mastress yako, unakumbuka mambo yaliyopita, mshahara, si watoto hawajaenda shule, matokeo yake ni ajali. Kwa hiyo lazima sana tunavyokuwa barabarani tuwe watulivu, lakini pia tuwe watulivu wa akili, tuwe watulivu wa mwili. Mimi huwa mara nyingi nawasihi akina mama, umebahatika kupata mume, bahatika kupata mchumba, anavyoenda barabarani akiwa na chombo cha moto, mpe utulivu wa nafsi. Usianze kumpigia kelele, yani asiondoke nyumbani hamjakaa sawa. Lakini asiondoke nyumbani umempa majukumu ambayo unaona kabisa kwamba hizi tarehe ni dume, mzee wangu hawezi, alafu unampa yale majukumu. Bwana nataka ulete hiki, nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki, nataka fulani anataka hiki, Junior anataka hiki. Mpe utulivu wa nafsi ili aendelee kuishi, kuihudumia hiyo familia, kwa sababu unavyompa kashikashi kwenye akili anaweza akapata ajali. Alafu wewe mama ukala hasara. Kwa hiyo jamani, tuwape wa baba utulivu wa nafsi, Amani ya moyo.
amani ya moyo. Sawa, afande, nimekuelewa sana na muda wetu pia unasonga, lakini kitu ambacho mimi nataka niseme kwenu ni hongera cha kwanza.
Asante sana.
Maana kazi kubwa inafanyika na tunaona pia.
Okay. Tunashukuru kwa hongera zako.
Kuna kitu kimoja kilifanyika Tabora, bila shaka ilikuwa ni kama kampeni ya askari walikuwa barabarani, wakawa na kifaa kile cha
kupima ulevi.
Kupima ulevi. Natamani sana hata najua inawezekana inafanyika hata Dar es Salaam pia ifanyike. Yaani nadhani inaweza pia ikapunguza zaidi haya mambo ambayo labda inawezekana yanaendelea, ama askari kuchukulia kama kawaida sana barabara ama kitu ambacho wanakuwa wanakifanya.
Unajua sisi tuna mipango kazi yetu. Na tunavyoona kwamba hiki kitu kinafaa mahali fulani, tunakifanya kwa hali kubwa. Bado kuna changamoto kidogo ya hivyo vipima ulevi kuwa vingi. Lakini sisi kwa Dar es Salaam tunavitumia pale ambapo gari haijaanza safari. Sijui utakuwa umenipata. Kwa hiyo kama pale asubuhi Mbagala, madereva kabla hawajaondoka wanapimwa ulevi mara nyingi. Kwa hiyo wanapoenda kupimiwa Tabora ina maana ni awamu nyingine, au wanapoenda kupimiwa labda Rufiji ni awamu nyingine, wanapokwenda kupimiwa Korogwe ni awamu nyingine. Lakini pale wanapoanza safari sisi ndio tunahakikisha kwamba madereva wanatoka pale wana afya ya akili, tunawakagua.
wana afya vizuri,
Lakini pia kwenye tunafanya hizi doria za kushtukiza ambazo ni pamoja na kupima pombe, na mara nyingi kwa sababu umeona kuna maprobox Dar es Salaam usiku wanapima watu walevi pombe. Kwa hiyo kwa wingi wa magari Dar es Salaam ni ngumu sana kukaa kuanza kukamata dereva mmoja mmoja kwamba hapa tunapima ulevi. Tofauti na mikoani magari ni machache. Lakini hivyo vinaendelea kwa utaratibu maalum ambao tunaona huu ndio unafaa kwenye jiji kama Dar es Salaam. Ndio.
Sawa. Kabla sijamaliza, mtazamaji, ni kushukuru kwa kuwa nasi, lakini ndio tunamalizia hapa. Inspector, kwa dakika moja labda una neno lolote la kumalizia kabla hatujafunga?
Ya neno langu ya kwamba bado tunaendelea kukagua magari, hatujasitisha zoezi na muda wowote operation kali itaanza. Kwa waje wakakagulishe na kupata sticker less zile za usalama barabarani. Lakini kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni familia inakusubiri, zingatia usalama. Ninawasihi madereva wote wanavyokuwa barabarani wajue kwamba familia zao zinawasubiri, wazingatie usalama. Atakavyoendesha spidi yoyote ambayo ni hatari, ajue familia inamsubiri, azingatie usalama, apunguze spidi. Udhaifu wote atakaofanya barabarani utapeleka majanga kwenye familia yake na kwenye familia za watu wengine. Kwa hiyo ni wajibu wake kulinda maisha yake, ya abiria wake na watumiaji wengine wa barabara, ili barabara zetu ziweze kuwa salama na watumiaji wa barabara waweze kuwa salama. Asante.
Sawa, shukrani sana.
Haya, nakushukuru sana Esther.
Asante sana.
Hai.
Mtazamaji, tumepewa kauli mbiu hapa, familia inakusubiri, zingatia usalama barabarani. Mimi ni Esther Madege, nilikuwa na Inspekta Dina Mosi katika kipindi cha Morning Shine katika kipengele cha Funguka. Kesho pia tutakuwa na mgeni. Endelea kusalia nasi uone kitu gani ambacho tumekuandalia. Hadi wakati mwingine.
Idara ya wanawake ya kanisa la FPCT wamekuandalia kongamano kubwa la wake wa wachungaji wa kanisa hilo litakalofanyika katika ukumbi wa FPCT uliopo Njedengwa jijini Dodoma kuanzia tarehe 19 hadi 21 mwezi wa 8 mwaka huu 2026. Mnenaji mkuu katika kongamano hilo ni askofu mkuu wa FPCT Mchungaji Steve Mulenga akishirikiana na makamu askofu mkuu Mchungaji Elias Ndanyi, mama askofu mkuu Mrs. Christina Mulenga pamoja na Mchungaji David Nkone watakaofundisha masuala mbalimbali yatakayo.